Nimependa sana ishu nzima ya Dvoice from WCB Wasafi. Uwekezaji wake ni mzuri kweli kweli, na hii ndio maana ya sanaa ya sitamani leo hii kusikia Dvoice na yeye eti ana lala wapi, labda analala studio, inakuwa haijakaa vizuri kwa level yake iliyofikia. By the way, tumeona Dvoice ametangaza tour na tour yake ni ya 2026, 2026 ana tour yake ya. Tuliona Dvoice mwaka 2025 alikuwa na tour na alifanya baadhi ya maeneo, lakini hakumaliza kutokana na sababu mbalimbali zilizokuwa nje ya uwezo wake, lakini right now ametangaza tour, na jinsi alivyoitangaza hii tour ninaona itakuwa ni tour babu kubwa. Kwa nini nakuambia itakuwa ni tour babu kubwa? Ninaona uwekezaji wa Wasafi. Wasafi wamewekeza pesa ya, na nikuambie tu pesa ikiwekezwa, kuna design unaona kabisa hapa kuna pesa. Kwanza kuanzia ile intro yake ya jinsi the way alivyotangaza show yake ya 2026, kuanzia video ile the way inavyoanza kufunguka, alafu tunakuja tunaona kile kibao na sehemu ambao atapiga show 2026 ya, tunaona ni namna gani Wasafi wamewekeza, ni namna gani Wasafi ni wakubwa na ni namna gani Wasafi wanakuwa wanatoa wasanii, ina maana wanakuwa wanawekeza pesa, na ndio maana tunaona hata wasanii waliopita WCB kwa mfano kama vile Harmonize, Rayvanny, Mbosso ambao tayari wameshatoka hata WCB, ni kwamba wanao mafanikio, na haya mafanikio yote wanayo kwa sababu walikuwa sehemu sahihi, walikuwa kwa mwekezaji sahihi, mtu alitia pesa, na ndio maana tunaona matokeo mazuri. Leo hii ukimzungumzia Harmonize, ukimzungumzia Rayvanny, ukimzungumzia Mbosso, ni wasanii wakubwa Afrika, wanafanya vizuri. Hii yote ni kwa sababu ya uwekezaji. Kwa hiyo tunatakiwa tujivunie wasanii wetu. So leo naliongelea la Dvoice, ametangaza show yake, ametangaza show, amesema Edmosi atakuwa pale Mwanza yeah. Wazee wa Mwanza tarehe 20 mwezi wa 3 atakuwa Mwanza eh. Atakiwasha sana pale. Lakini pia vile vile tarehe 21 mwezi wa 3 atakuwa Bukoba. Wazee wa Bukoba, wazee wa sifa atakuwa pale, atakiwasha sana. Tarehe 27 mwezi wa 3 atakuwa Nyamongo, so atakiwasha sana kule Nyamongo. Pia tarehe 28 mwezi wa 3 atakuwa Kahama. Wazee wa Kahama jiandaeni kwa burudani, hii ni zaidi ya burudani. Na tarehe 4 mwezi wa 4 ya atakuwa Tabora, so wazee wa Tabora jiandaeni kwa burudani. Hii ni zaidi ya burudani niliwaambia. Na tarehe 5 mwezi wa 4 atakuwa Muleba ya, jiandaeni kwa burudani. Lakini tarehe 11 mwezi wa 4 atakuwa Dar es Salaam. So wazee wa Dar es Salaam, maeneo tofauti tofauti, jiandaeni kwa burudani. Nadhani hiyo siku da itasimama. Pia vile vile tarehe 3 mwezi wa 5 atakuwa Arusha, wazee wa mkoani. So jiandaeni, Dvoice anakuja na tour yake. Hii ni zaidi ya burudani. Unamshauri nini Dvoice kuhusu tour yake ya mwaka 2026? Unaweza ukadondosha maoni yako ya maoni hapo chini kwenye comment section. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Jina langu mimi ni Msangi Technology. Asante sana, bye bye, next time.